Sawa, katika kuhakikisha basi maendeleo yanazidi kufanyika na yanakuwa yanashika kasi katika hatamu iliyo nzuri kweli kweli, Mheshimiwa wa jimbo la Tabora Kaskazini Almas Maige leo katika kata ya Ikongolo tawi la Majengo ofisi za CCM hapa amekabidhi mifuko 60 kwa ajili ya ujenzi ya ofisi katika CCM tawi la Majengo. Na hapa nazungumza na katibu wa kata ya Ikongolo, pengine atuambie ameipokeaje hiki kitu ambacho kinaendelea kufanyika na mbunge Almas Maige. Katibu, heshima yako.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Almas Maige kwa kazi anayoifanya katika Tabora Kaskazini katika jimbo letu. Mheshimiwa Maige amemkuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa kazi, yeye ni mtu wa kutengeneza ahadi na ni mtu wa kutekeleza kazi ambayo akiipanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Maige mambo mengi ameyafanya katika jimbo letu, ikiwa ujenzi wa zahanati, ikiwa ujenzi wa mashule, na mpaka sasa kaingia kwenye ujenzi wa maofisi ya CCM katika matawi. Kwa hiyo Mheshimiwa Maige anafanya kazi ya kujitoa hasa katika jimbo lake.
Okay, sawa. Na mifuko hii kama unavyoiona mifuko 60 ilikuwa pengine ni ahadi ama imekuja mmepewa siku ya leo?
Hii mifuko sio ahadi. Hii mifuko amejitoa Mheshimiwa Maige ili kuzisaidia ofisi za CCM chama katika matawi. Kwa hiyo hii mifuko amejitolea mwenyewe binafsi kwa upendo wake kama ni kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa, nawe kama katibu sasa wa tawi hapa ofisi za Majengo CCM, mifuko inaanza kufanya kazi lini sasa kwa maana ya ujenzi wa ofisi zenyewe za tawi ile ya Majengo, ofisi za CCM hapo?
Hii mifuko kwa kuwa tumeipokea leo na kikosi kazi tumeshakipanga, nafikiri wiki linalokuja tutaanza kufanya kazi.
Na kingine cha kumalizia sasa cha mwisho, kama katibu, na lipi hasa la kumwambia ama kutoa neno la shukrani kwa mbunge Almas Maige ambaye anafanya yote haya kwa ajili ya maendeleo ya kuisha basi jimbo lake la Tabora Kaskazini, kata zote, mitaa yote inakuwa katika maendeleo ambayo ni mazuri, ama anafanya maendeleo ambayo aliwaahidi wananchi?
Kwa niaba ya Wanaikongolo, kwa niaba ya wana Majengo, napenda kutoa shukrani sana za dhati kwa Mheshimiwa Almas Maige kwa kazi anayoiendeleza katika jimbo letu, kwenye chama na kwenye serikali. Hivyo tunatoa shukrani sana. Wana Majengo wamempokea kwa mikono miwili, wako pamoja na Mheshimiwa Almas Maige.
Kwa majina naitwa Shabani Hamisi Shabani, ni katibu tawi la Majengo. Mimi Mheshimiwa mbunge ninachomshukuru kwanza, amekuwa mtu wa kujitoa na mtu mwenye msisitizo mkubwa juu ya maendeleo ya upamoja. Amekuwa si mnyimi kwenye maendeleo ya pamoja na anakumbuka kile ambacho anachokifanya. Nikiangalia hapa, mimi nimepokea leo hii mifuko ya simenti 60. Hii si kwamba ahadi, ameitoa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo muunganiko na umoja wa Chama cha Mapinduzi katika tawi langu, mimi yani sina budi kumshukuru mbunge wetu Almas Maige na kumtakia maisha marefu popote pale akanyagapo, ili aweze kutupambania na mafanikio mema.
Kwanza natoa shukrani kubwa sana kutuona sisi Majengo tumepokea mifuko 60 ya sementi kujenga Chama cha Mapinduzi ofisi yetu. Nashukuru sana kwa kweli, si kwamba ahadi au ni nini, hii ni bahati katupa sisi mwenyekiti.
Mimi naitwa kwa jina Saidi Shabani Makurusha, mzee maarufu au kwa jina lingine kada wa CCM tawi la Majengo. Natoa shukrani kwa mbunge wetu Almas Maige kwa kujitolea kuleta mifuko ya simenti 60 ya jengo la tawi la CCM Majengo, na kwa juhudi zake zote za mbunge wetu kwenye chama, kwenye serikali, tunamshukuru kwa moyo mmoja na tuko pamoja na yeye.
Kwa niaba ya mbunge Almas Maige nipo na katibu wake Mwajuma Nasoro ambaye anazungumza kwa zoezi zima ambalo limetokea hapa la ugawaji mifuko 60 wa ujenzi wa ofisi za CCM Majengo.
Leo tarehe 30 mwezi wa 5, Mheshimiwa mbunge Almas Maige yuko bungeni jijini Dodoma wakiendelea na bunge la bajeti, lakini ameniagiza kuja kukabidhi mifuko 60 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya CCM tawi la Majengo iliyopo kata ya Ikongolo. Mheshimiwa mbunge kama wiki mbili zilizopita aliniagiza kuja kusikiliza mahitaji ya wanatawi la Majengo kwamba katika ofisi hii wanahitaji kitu cha aina gani Mheshimiwa mbunge awafanyie. Lakini baada ya kusikiliza maoni yao na nini wanataka Mheshimiwa mbunge awafanyie, Mheshimiwa mbunge ameamua kuwaletea mifuko 60 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hiyo. Kwa hiyo hapo sasa itakuwa ni kwao kuanza kufyatua tofali au namna nyingine, kwa sababu najua uongozi hapa upo, kamati ya siasa itakaa na itaamua nini kinachofuata, lakini mifuko hii ni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya tawi la Majengo. Mheshimiwa mbunge hana cha kuambia zaidi kwa sababu mwezi uliopita alikuwepo hapa Majengo na amefanya mkutano. Kikubwa anachowatakia ni afya njema, lakini waendelee kushiriki katika shughuli za kimaendeleo na yeye akiendelea kuwatafutia huko keki ya taifa kwa ajili ya kuendeleza maendeleo katika jimbo lake. Anachowataka ni kuendelea kufanya kazi, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Majengo, kata ya Ikongolo, wilaya ya Uyui, mimi ni Kimwaga Shaaban, Uyui Digital.